Suwaru min hayati as-sahaba, baadhi ya sura ambazo zinaeleza hayatu sahaba. Hizo zilikuwa juzu mbili, hii juzu ya kwanza mpaka juzu ya 8, kuna juzu ya 8 mpaka juzu ya 16. Na hizi kuna suwaru min hayati sahaba na kuna ile as-sahabiyatu, sawa. Kuna arrijalu haula rasul, kuna an-nisau haula rasul, na kuna yaani viko vingi vingi kidogo hivi, sawa. Hichi kitabu kinaelezea baadhi ya tarehe za masahaba wake Mtume sallama kwa ikhtisari mno, mkaelewa kwa ikhtisari. Na mtunzi wa hichi kitabu ni Abdukturu Abdurrahman Rafatul Basha, ndio mtunzi wa hichi kitabu. Hata mmoja. Haya, tabaru. Nimefunua katika ukurasa wa 13. Allahumma rabbana inni astaftihu hadha alkitab wa as'alullaha albarakata min kulli babi. Sahaba wa kwanza aliyoelezwa ukurasa wa 13 ni Anas ibn Malik al-Ansari. Huyu ndio sahaba wa kwanza. Kwa nini humu wamboreshe huyu na wasimtaje Ali na wasimtaje nani wa Uthman? Kwa nini wamtaje Anas ibn Malik? Kapata baraka ya mtume huyu, kalelewa na mtume. Mtakuta tarehe yake shauleni. Miongoni mwa dua ya mtume ambayo ilifanya kuwa ni unwani ya tarehe ya Anas ibn Malik, alidua aliyoomba mtume kumwombea Anas ibn Malik, alisema Allahumma rzuqhu malan wa waladan wa barik la, e Mwenyezi Mungu mpe mali huyu, mpe mali nyingi sana huyu mtoto huyu. Dua imetoka katika kinywa cha Mtume Muhammad. Alafu wa waladan, mpe kizazi chingi sana. Yasemekana Anas bin Malik katika masahaba waliokuwa na watoto wengi ni Anas bin Malik, alikuwa na watoto 81, wa fi riwaya 83. Na yasemekana muadhamu ya watoto wote walikufa siku hii moja katika ile ugonjwa wa matumbo. Waliokufa matumbo wote wakafa siku moja, 83. Na alioa sana. Huwezi kuona kama mke wa Sheikh Suleiman, huwezi kuona kama hao. Unaogopa kumwambia sikia kiwango utakuwaje? Ah, wewe piga tu. Wanne wanataka kuona mpaka wanne unashuka moja moja, kacha kacha, unarudia mbili hapo, unaongeza kidogo, unaenda hivyo. Basi. Allahumma arzuqhu malan wa waladan wa barik la. Mungu mpe mali afu mpe watoto, sio yeye mali na sio watoto au wavuta bangi, barik la, tia baraka katika maisha yake, katika vizazi vyake. Dua imetoka kwa mwalimu wake. Sawa? Tuziombe tupate dua kwa walimu zetu, wakitamka kidogo tu basi. Min du'a Rasul sallallahu alaihi wasallam. Kana Anas ibn Malik fi umri al-wardi hina lakanathu ummuhu. Alikuwa Anas ibn Malik fi umri al-wardi, alikuwa katika umri wa manukato, umri wa kitoto kama umri hizi ndogo ndogo hizi inaitwa umri wardi. Na umri zile za kitoto zile wanakuwa wazuri. Hina lakanathu ummuhu al-Ghumaisa, pale alipompa yeye mama yake Ghumaisa ashahadataini, shahada mbili. Ndo raha ya kumpata mwanamke ambaye ameleleka katika misingi ya dini. Ziko tofauti mbili, kuna kumpata mwanamke aliyoleleka katika misingi ya dini na kumpata mwanamke aliyosoma dini. Vitu tofauti jamani, hivyo. Penda wewe mwanamke aliyoleleka katika misingi ya dini, usipende kuwa mwanamke aliyosoma dini. Ndani ya nyumba wafalme wawe wawili, na kama dini mpate ambaye wako alielewa vizuri wewe. Wewe vizuri wewe. Muoe huyo. Si agharabia sana mwanamke aliyoisoma dini akaielewa asisumbue katika ndoa. Kwa sababu gani? Hauna kumwambia. Yaani ukimwambia ya ayyuhalladhina amanu, Anfusakum wa ahlikum nar. Na yule jamaa mmoja alikuwa siku moja ameingilia wageni nyumbani kwake, mkewe kapika chakula amekosea. Sasa kimeandaliwa pale chakula, anaanza kusema yule mwanaume, mke wangu umenitia aibu mbele ya wageni wangu wa chakula, hakijafanya vizuri, na ndio umesoma, najua Mtume anasema inna Allah ta'ala yuhibbu ahadakum idha amila amalan an yutqina. Utikani kwa wapi mke wangu? Ile mwanamke anajua anasema, ah, kumbe hapo mimi sina itikadi sawa. Hakika nitia aibu. Yule mwanamke alichokifanya wakati yule mwanaume anasindikiza wageni, alichukua karatasi yake nyeupe akaandika hadithi, inna Allah ta'ala yuhibbu idha amila ahadukum amalan an yutqinahu. Akaenda kwenye kitanda chake wanacholala, akatandika shuka yake safi, akachukua karatasi akaweka katikati ya kitanda, amekaa mwanamke hapo, anajifanya kuosha vyombo huko. Mwanaume karudi kule, ameingia chumbani. Yarafa, unasemaje? Uko wapi? Nakuja. Nikukute kitandani hapo. Mwanaume kaenda kitandani, akaenda kukuta karatasi. Sasa unajua sisi wanaume tunakaa wasiwasi sana, ndio mambo yetu, hatuwaamini wale. Karatasi akasema, hii itakuwa imetoka mke wangu. Akachukua haraka haraka, akisoma anakuta ujumbe hapo ile hadithi. Mke wangu amekusudia nini? Hii hadithi ndio nimesoma kule Kirugu, na yeye akaja kuisoma kwenye kama kusudia nini? Angalia mke wangu njoo kwanza. Hii karatasi umekusudia nini? Umeandika hivi. Akasema ndio, mume wangu mimi nitia aibu pale kwa wageni. Lakini sikia Mtume alivyosema, yuhibbu ahadakum idha amila amalan, anapotenda tendo lolote, sio kupika tu, tendo lolote, ayutqinahu, alifanye vizuri. Mimi sawa, katika kupika nina shida, na wewe hapa kitandani hapa, kazi yako ufanye vizuri. Unanielewa vizuri? Mume akaona aliwaamini pale, ameumbuliwa, akaamua mwache yule mwanamke. Nachosema kwamba tujitahidi tutafute wanawake ambao wameleleka katika misingi ya dini. Sasa ndo huyu Al-Ghumaisau ashahadataini alimtamkisha Anas ibn Malik shahada mbili akiwa yuko fil umri alwardi, katika umri ule wa manukato ule, wa atarat fuadahu, na akajaza nani Khumaisa, sio akajaza Khumaisa katika kifua cha Anas ibn Malik, akajaza al-ghadba, akajaza kile kifua chake al-ghadba kilichokuwa laini. Alijaza nini mama wa Anas? Alijaza bihubbi nabii lislami Muhammad ibn Abdillah, alijaza katika moyo wa mtoto wake kumpenda mtume wa Kiislamu ambaye ni Muhammad ibn Abdillah, afdalus salati wa azka salam, mbora wa rehema na mtakatifu wa kila amani.